Pita,
Sehemu yako
yapita, ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
ya simama neno
Neno litasimama, neno litasimama.
neno.
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristu milele.
Milele amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Nia ya familia leo hii tunapomsindikiza baba yao ni kwamba wawe na umoja. Nia ya pili ni kumwombea ndugu ambaye anaitwa Morris Orenga, firstborn wa familia, anasherehekea siku ya kuzaliwa kwake leo hii tunapomsindikiza babake. Tumwombea baraka nyingi katika maisha yake, aweze kuishi Yesu, aweze kushuhudia Yesu katika maisha yake. Na leo hii kila mmoja wetu anapata nafasi ya kutathmini mahusiano yake na marafiki zake, mahusiano yake na Mungu, kwa sababu sisi zote ni marehemu watarajiwa, ila hatujui saa. Ni jukumu letu basi kusafisha mwenendo wetu. Katika somo la kwanza tumesikia Petro mwenyewe akizungumza na mitume wengine, kwa sababu ufufuko wa Yesu Kristu ulikuwa na mvuto fulani. Watu hata wale walikuwa wapagani, Korneli aliyekuwa chini ya msalaba na mkuki, anataka kuwa mcha Mungu, anataka kuwa Mkristu, kwenda njia ambayo ni ya Yesu. Hivyo basi mjadala mkubwa ulikuwepo, na huu ulikuwa ni mwaka wa 49 katika historia. Na hivyo katika Yerusalemu, Petro akiwa msimamizi wa mitume wote akaita baraza kuu, na hivyo anatoa amri, anatoa mapendekezo yake kuhusu wale wapagani kualikwa kuwa Wakristo. Anapotathmini anasema hakika ameona kwamba Mungu hana mapendeleo. Dunia yetu ya sasa watu wengi wanapendelea wengine. Kuna maclasses nyingi, wengine huyu si kabila letu, huyu si wa kwetu, na hivyo umepiga, unaleta ubinafsi nyingi, leta chuki nyingi, tunagawanya wenzetu. Lakini leo Mtume Paulo anakumbusha kila mmoja wetu, uwe msomi, usiwe msomi, uwe mkubwa, usiwe mkubwa, Mungu hana mapendeleo. Katika Injili ya Mathayo 25, Injili inatuambia kwamba tutahukumiwa kwa matendo yetu. Na hivyo Yesu anatuambia, nilikuwa na njaa hukunipa chakula, nilikuwa na kiu hukunipa maji, nilikuwa uchi hukunivika. Na hivyo basi Yesu yuko ndani ya kila mmoja wetu. Tunapotendea wenzetu mema, kumbuke kwamba tunamtendea Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza la siku ya leo kutoka kitabu cha Mwanzo, Abrahamu anabarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kupokea wageni ambao hakuwa anawatambua. Kupokea kwake kwa hao wageni inakuwa chanzo cha baraka yake. Sara anaahidiwa kwamba atapata mtoto. Hivyo tunapowatumikia wenzetu, tutambue kwamba Tunamsaidia Mwenyezi Mungu na mtumikia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kuna watu wengi ambao tunawapuuza, tunawapuuza sana. Huyu hafai, huyu hawezi. Lakini hukumu yetu ya mwisho inakuja wakati tutakuwa tutajilaumu sasa, mbona sikumtumikia na alikuwa Yesu. So leo hii tujirudi, tujichunguze, angalia mahusiano yetu na wenzetu ina namna gani. Na Yesu mwenyewe anatupa ahadi kila mmoja wetu, msifadhaike mioyoni mwenu, niko nanyi siku zote hadi mwisho wa dahari. Mbona tuna hofu na Yesu yuko pamoja na sisi. Mtu ambaye ana ujasiri ni mtu ambaye ako na Yesu, ako na imani thabiti. Tuendelee kumtegemea yeye. Nasikia katika Injili takatifu ya siku ya leo, Yesu anamshukuru Mwenyezi Mungu, na hivyo najua familia pia inashukuru Mwenyezi Mungu kwa umri ambao baba aliishi hapa duniani, miaka 85. Sio ndogo, miaka mingi mno. Na Biblia inatuambia tunaishi miaka 70, na kwa wale ambao wana nguvu miaka 80. Sasa babu alipita hiyo mtihani kwa sababu alishuhudia Yesu kila mara. Yesu anashukuru Mungu kwa kufunulia mambo kwa watoto wachanga. Leo hii wajiuliza watoto wachanga ni akina nani? Watoto wachanga sie tu wale ambao ni wadogo, la hasha. Ni wale ambao wanakubali kufundishwa, ni wale ambao wanakubali kukosolewa, ni wale ambao wanakubali kusamehe kila mara, kunyenyekea kila mara, kupenda zaidi na zaidi kila siku. Hao ndio watoto wachanga. Hata kawaida kama mzazi unapotaka kupiga mtoto, unampiga tu kidogo analia, nakasirika kidogo anarudi amesahau, kwa sababu ana moyo safi. Yesu anataka sisi leo tuendelee kila mara kuwa kama watoto wachanga, wale ambao hawana chuki, hawana hasira, wanasahau mabaya, hawaweki, hawabebi wenzao. Na pia Yesu anatambua kwamba tuna uzito katika maisha yetu, uzito katika familia zetu. Leo hii kila mmoja wetu anaalikwa kubeba mizigo yake na kuachia Yesu. Una mizigo gani mama? Una mizigo gani baba? Una mizigo gani kijana? Leo hii Yesu anawalika tuzibebe kwake. Mara kwa mara watu hutumia ng'ombe kulima. Wale ndume wanachukua kitu inaitwa mchoki, wanaweka kwa shingo, ni nzito kweli. Ndume wawili, zaidi ya wawili wanabeba hiyo ili ukulima huo ama shamba ilimike vizuri. Ni nzito. Lakini leo tutambue, tunapobeba mizigo zetu, mchoki moja iko katika shingo yako yangu, na nyingine iko kwa Yesu, inakuwa mepesi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tumwombee baba aweze kupokelewa na Mungu. Anategemea sana maombezi yetu. Wale ambao wametangulia sisi wanategemea sala zetu. Hiyo ndio zawadi kubwa ambayo tunawapa. Tusipowaombea watakuja kutusumbua kama mizimu. Wasikie wengine wanasema, mbona kwangu hatufaulu, mbona watoto wangu hawafaulu, mbona magonjwa kila mara? Kwa sababu tulisahau kuwaombea hao. Wanakuja kama mizimu, tunawaita evil spirits, kusumbua. Basi wale ambao wametangulia wanahitaji sala zetu. Ombe baba, pokeleo kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ampe haki yake, na sisi tunapojiandaa Tuwe watu wema. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tusimame wote tumwombee huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Wa kuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu Joseph aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu Joseph aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tuomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Tukae. Wakati wa sadaka ya altari na hatutembezi vikapu. Kwa hivyo ukihitaji baraka zako unaleta sadaka kwa altari. Tupate watakaopokea wainue mikono.
Njooni tumwimbie na kumshangilia, njooni tumwabudu Bwana. Njooni watu wote tutoe, tutoe. Njooni watu wote tutoe, tutoe.
Njoni tutoe sadaka.
Sadaka,
Njoni tutoe sadaka.
sadaka,
Njoni tutoe sadaka.
kila mtu aanze kutoa,
Kutoa, kila mtu aanze kutoa, kutoa. Njoni tutoe sadaka.
sadaka,
Njoni tutoe sadaka.
sadaka,
Njoni tutoe sadaka.
sehemu ya kumi,
Ya kumi,
toa sehemu ya kumi,
ya kumi. Njoni tutoe sadaka.
sadaka,
Njoni tutoe sadaka.
sadaka,
Njoni tutoe sadaka.
asante yako urudishe, rudishe,
Asante yako
rudishe, rudishe,
njoni tutoe sadaka.
sadaka,
Njoni tutoe
ulicho nacho
Matoleo sasa, matoleo mnaweza leta huku mbele.
unajua,
Matoleo mtapeleka mbele.
Bwana, vyote mali yako Bwana,
Nakupa vyote mali yako,
Ee Bwana,
Bwana, vyote
Acha nipige na hii, acha nipige na hii, nitakutumia.
Haya.